Sisi tunashukuru anayejenga soko abarikiwe na aendelee kuwepo.
Sisi kama wakereketo warefu, sisi kama wakorokoto wa Tarime hapa tunasema kwanza tunashukuru.
Kama ni serikali, kama ni mbunge tunampokea kwa mikono yote mitano.
Hayo ndio maneno tulikuwa tunataka sisi kama wananchi.
Kama labda ni kampuni imejitoa, Mungu aibariki, endelee kupata hela, tupate soko, tuendelee na maisha.
Kwa sababu tunaleta hata mizigo hatuna sehemu ya kuiweka. Mwisho hata mvua tunyesha mizigo yetu inaroana kule.
Sawa. Mwambie kama ni mbunge tunamkaribisha sana Tarime, aje tumuone.
Karibu nyumbani.
Niko Tarime, mtaa wa Mwangaza. Ninashukuru sana kwa kweli, kiongozi Kembaki alitutengenezea soko. Ni jambo la kushukuru sana kwa sababu tumeshateseka sana, tumesharushwa sana, tunaenda huku tunarudishwa huku. Kwa hiyo kweli kiongozi Kembaki akitutengenezea soko tutashukuru sana sana sana, na Mungu amtie nguvu atujengee soko.
Jina naitwa Kichichi Maro, katibu mwenezi wa kata ya Turwa, lakini kwa nafasi hiyo mimi ni mjumbe wa halmashauri kuu ya wilaya. Kwa kuwa mimi kama kiongozi wa Chama cha Mapinduzi na maazimio tuliyopata kutoka kwa katibu wetu mpya wa CCM wa wilaya ndugu yetu Maganga aliyekuja pamoja na kutupa semina ni kufuatilia fedha zinazotolewa na serikali ya awamu ya sita ya Mama Suluhu Samia Hassan. Kwa hiyo leo nimefika katika soko hili ambalo lilikuwa limebomolewa muda mrefu. Kwa hiyo nikakuta fedha tayari kama waziri mkuu alivyoahidi katika uwanja huu kwamba tukimchagua mbunge wa CCM Michael Kembaki, yeye anaingia kwake moja kwa moja na kupata fedha kwa ajili ya ujenzi. Kwa hiyo mbunge wa jimbo la Tarime Michael Kembaki, yeye ni mbunge wa vitendo, sio mbunge wa maneno. Kwa hiyo soko limeanza kujengwa rasmi, wakandarasi wako site hapa nilipo, tuko site.
Asante, naitwa Elisha Samo, katibu wa mbunge jimbo la Tarime mjini, Mheshimiwa Michael Kembaki. Nimefika hapa siku ya leo kwenye soko letu la Tarime ambalo lilikuwa ni kilio cha wananchi kwa miaka mingi, ambalo mheshimiwa ameweza kupambana kuhakikisha kwamba linajengwa kwa sasa. Na kwa hatua zilizopo nimekuta maandalizi yanafanyika tayari, mkandarasi yuko mahala hapa, Mohamed Builders wa mahala hapa kwa ajili ya kuanza hatua ya kwanza, na kazi inaendelea sasa ni maandalizi. Hivyo unavyoona kuna watu wengi na shughuli zinaendelea, vifaa vinashushwa na magari yanaendelea kushusha vitu, lakini pia kuna watu wengi wako hapa, mainjinia wako hapa kisha kwamba soko linajengwa kwa muda. Lakini pia nimeweza kupata nafasi nzuri ya kuongea na injinia wa kampuni hii. Amesema wao kwa jitihada zao watajitahidi kwa muda mfupi sana ili soko liweze kutengamaa. Na niseme kwamba yajayo yanafurahisha zaidi. Tuendelee kwa pamoja, tuendelee kushikamana, tuendelee kushirikiana, tumuunge Mheshimiwa Kembaki pamoja, tushikamane naye ili tuweze kuendelea, tuweze kupata maendeleo. Na tunachohitaji Tarime ni maendeleo. Tunahitaji maendeleo ambayo yatatusaidia kila sehemu zote. Asanteni sana. Watu wanaruhusiwa kuwa wanatembelea, wanakuja wanaangalia wenyewe, wanahakikisha kwamba nini kinaendelea, maana ni nyumbani kwao, hili soko ni kwa ajili yao. Kwa niaba ya Mheshimiwa Kembaki niseme tuko pamoja, kazi inaendelea, Tarime mpya na Kembaki.
Mimi naitwa Makaya, ni mhandisi wa mkandarasi anaitwa Mohamed Builders ambaye ni mhandisi mzalendo mzawa wa Tanzania. Nimekuja hapa Tarime sokoni kwa ajili ya kutekeleza mradi wa soko la kisasa hapa Tarime mjini hapa. Na kwa sasa tuko kwenye hatua ya maandalizi tunaita mobilization, ambao tunamiliki rasmi site yetu na kuandaa mazingira yote ya kufanyia kazi. Kwa hiyo tutakapopewa rasmi muda wa kuanza, na sisi tutaanza harakati za kukimbiza utekelezaji wa ujenzi wa soko hili. Kwa hiyo tunaahidi kutekeleza na kushirikiana na wadau wote na serikali yetu katika kutekeleza na kukamilisha mradi huu kwa wakati.